That gifter? Mwenye alikuwanga anakuja kurusha lion 10 ni nani?
D. Tap tapini screen haki am tap tuna hang.
Hebu basi ni mute basi, kwani tuseme story na watu wa nini?
Mute. Imagine ndo kama hivi watu mia mbili na screen imekwama tu.
Eh, no.
Nipe nyimbo na tumesema tu mtap tap screen.
No, ndio msinilete.
Hebu tap tap in the screen ama watu the host.
Ehe, huyu amempata Gabi, Gabi, correct. Gabi, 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 correct. Gabi was the one that was gifting and then there was another one. Apart from Gabi, kulikuwa na mwingine pia alikuwa anapatiana gifts. Kulikuwa na mwingine after Gabi, kulikuwa na mwingine, alafu kulikuwa na mwenye magari. Mwenye magari alikuwa anaitwa somebody Atieno. Hiyo magari yenye ilikuwa inatoa vumbi, mnamkumbuka? Kulikuwa na mtu alikuwa gifters wa Nyako walikuwa na signature yao. Ayeko alikuwa ni Lion na Universe. Hata Meru Priti alikuwa ni Mama Universe, mkimkumbuka vizuri. Huyu kulikuwa na mwenye alikuwa anakujanga na ile gari ya vumbi, alikuwa anaitwa nani? Somebody Atieno, alikuwa anaitwa nani huyu mama? Ni Atieno ama ni Anyango?
US
Ni nani? Yes,
US
Mtu
ni
Atieno.
ameandika European.
Atieno. Yes, huyo. Haya, Jason alijulikana kwa Malion. Yeye pia pecha Malion manini, unasikia?
Jason.
Haya, kulikuwa na Sunshine pia alikuwa anatoanga manini malions kutoa, unasikia? Sasa Bosskhan kazi yake ilikuwa ni kukaa kwa platform anapatiwa gifts because kwa platform ya Nyako ungepanda na ukae nini greeting ya kwanza ni lion. Ukiwa kwa platform pale tu umekaa tu, yani lion na ilikuwa ni masupporters wake ndio walikuwa na kutumia juu umepanda platform yake. Yes, so wanamgift, lakini watu wa guest yake pia wanagiftiwa. Sawa. So Bosskhan alikuwa anakaanga kwa platform ya Nyako kungoja
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Watu wenye walikuwa wamejitolea kulipia meet and greet. Eh? Kulikuwa na watu walikuwa wamejitolea vitu zilikuwa event after event, event after event, unasikia?
Yes.
Na kwa hizi zote kulikuwa na michango na Big Daddy alikuwa forefront kwa hizi michango. But out of all these activities zote, Bosskhan hakuwahi toa hata shilingi. Unasikia? Hapo kwa hizi zote zilifanyika mpaka kwa launching, kila mtu alikuwa anatoa pesa. Hata watu wakifanya mchango, Bosskhan hakuwahi sema mimi Bosskhan nimetoa 10,000. No, he never gave a shilling, not even a kobo, hata sumuni. Mchango yote ilikuwa inafanywa kwa Nyako, iwe hata ingekuwa ati ni mtu tu amekuja tu anachangiwa. Hata nakumbuka wakati wa Chira, hata nakumbuka wakati wa nani, wakati wa Chira akichangiwa, he never gave nothing. Watu wakienda kutoa pesa ya foundation, he gave nothing. Wakati wa Kondele Man, he gave nothing, nothing, zero. So kulikuwa na watu wengi walichangiwa kwa platform ya Nyako guys, a lot of people came, na kulikuwa na drama mingi kwa hizo michango. Pesa ilikuwa hapo kwa hiyo platform, na all the time kulikuwa na mchango, watu magifters walikuwa wanarusha malions. Nani anakumbuka ule gifter wa Nyako mwenye alikuwa anarushanga lion 10 pa live? Ule jamaa alikuwa anaitwaje? What was the name of that gifter? Mwenye alikuwa anakuja kurusha lion 10 ni nani?
D. Tap tapini screen haki am tap tuna hang.
Hebu basi ni mute basi, kwani tuseme story na watu wa nini?
Mute. Imagine ndo kama hivi watu mia mbili na screen imekwama tu.
Eh, no.
Nipe nyimbo na tumesema tu mtap tap screen.
No, ndio msinilete.
Hebu tap tap in the screen ama watu the host.
Ehe, huyu amempata Gabi, Gabi, correct. Gabi, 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 correct. Gabi was the one that was gifting and then there was another one. Apart from Gabi, kulikuwa na mwingine pia alikuwa anapatiana gifts. Kulikuwa na mwingine after Gabi, kulikuwa na mwingine, alafu kulikuwa na mwenye magari. Mwenye magari alikuwa anaitwa somebody Atieno. Hiyo magari yenye ilikuwa inatoa vumbi, mnamkumbuka? Kulikuwa na mtu alikuwa gifters wa Nyako walikuwa na signature yao. Ayeko alikuwa ni Lion na Universe.
Hata Meru Priti alikuwa ni Mama Universe, mkimkumbuka vizuri. Huyu kulikuwa na mwenye alikuwa anakujanga na ile gari ya vumbi, alikuwa anaitwa nani? Somebody Atieno, alikuwa anaitwa nani huyu mama? Ni Atieno ama ni Anyango?
US
Ni nani? Yes, European ni
US Atieno.
Mtu ameandika European.
Atieno. Yes, huyo. Haya, Jason alijulikana kwa Malayon. Yeye pia pecha Malayon manini, unasikia?
Jason.
Haya, kulikuwa na Sunshine pia alikuwa anatoanga manini Malions kutoa, unasikia? Sasa Bosskhan kazi yake ilikuwa ni kukaa kwa platform, anapatiwa gifts because kwa platform ya Nyako ungepanda na ukae nini, greeting ya kwanza ni Lion. Ukiwa kwa platform pale tu umekaa tu, yani Lion, na ilikuwa ni masupporters wake ndio walikuwa na kutumia juu umepanda platform yake. Yes, so wanamgift, lakini watu wa guest yake pia wanagiftiwa. Sawa. So Bosskhan alikuwa anakaanga kwa platform ya Nyako kungoja gifts na kutega marafiki wa Nyako. Sasa ile time kulikuwa na vurugu yenye ilileta mvurugu mkubwa, ndio maana nakwambia alikaa pale akisema kumbukumbu, lakini anadanganya. He never said the story. Unajua alikuwa anadanganya hapo kwa hiyo story yake. Story yake ilikuwa imejaa uongo kabisa. Kulikuwa na story ya pesa ya meet and greet, kama mnakumbuka vizuri. Meet and greet ilikuwa imefanywa na Chinedu, ndio alikuwa amehandle pesa, kama mnakumbuka vizuri. Chinedu alikuwa amehandle pesa na ikakuwa watu wengine walikuwa wanaanza kuleta maneno kwa masikio ya Nyako ati Chinedu amefanya nini? Ameiba pesa zake. Unasikia? Na hiyo time Peter Kioi alikuwa na sauti kwa platform ya Nyako, but Peter Kioi alikuwa ni kama kisu ya Mkisii, alikuwa anakulanga kwa Jacqueline na anakula pia kwa Nyako. Sa ile Nyako anataka mchango, anatumia Peter Kioi kuchamba Jacqueline, alafu watu wenye wanachukia Jacqueline wanachangia Nyako. Guys, that is what used to happen here. Sa ile Jacqueline anataka mchango, anaamka asubuhi kuchamba Nyako wakiwa na Peter Kioi, matusi, alafu watu wanamchangia. That is what used to happen. Unasikia? So vile hizi story, unajua Nyako ni mtu mwenye akisikia rumor inaingia kwa akili yake, then anaanza kuripuka, anaanza kuripuka. Sasa ile kitu ilikuwa major yenye ili involve Bosskhan ndio nawaambia hapa, because yeye aliwadanganya hapo akisema uongo zake, anataka aonekane mtu mzuri. Bosskhan alisha penetrate kwa nini ya Nyako, kwa circle ya Nyako, but the major thing that happened, there were two major events: mchango yenye Nyako alisema Chinedu ameiba, and then Rosso alipofika wakati wa birthday ya Nyako, guys, huyu Bosskhan alikutania Rosso kwa platform ya Nyako. I hope aliwaambia hivyo. Sasa akiwa kwa platform ya Nyako, Bosskhan akajaribu kujitoa kwa akanyakua huyu, aka influence huyu nani, huyu Rosso, akatoka kwa Nyako na akatoka kwa Nyako kama Empire, wakaenda kuform kitu inaitwa nini? Empire. Sasa Bosskhan ndio sasa alikuwa anakuwa gifted na Rosso. Mnanisikia vizuri?
Yes.
Yes, that is what he did. Alinyemelea huko kwa Nyako, akakaa pale ni kama yeye ni mtu mzuri. Then when up, wakati wa birthday vile aliona gifts zinatoka kwa Rosso, akakaa pale kitako ndi hasongi. Then akaanza sasa kunyemelea Rosso. Sasa yeye akakuwa ni kama ni mdani wa Rosso. Sasa akienda kufungua live yake huku, tukaanza kuona Rosso anaenda kumgift kidogo kidogo, wakazalisha Empire, Wakiwa na kina Peter Kioi.
Empire.
I hope you remember that, guys.
Na hapo ndo akabeba gift za
Before ilikuwa inaitwa Royal
Yeah,
Nyako.
Family.
ilikuwa inaitwa Royal Family, wakatoka Royal wakakuja Empire, na Empire sasa walikuwa wana chill wakiwa na kina Punisher na kina Bosskhan na kina Peter Kioi.
Yes.
Unasikia? Hiyo wakati Rosso alikuwa na gift akina Chira, alikuwa na gift kina Peter Kioi, walikuwa na gift Boscan, alikuwa na gift na Kondole Man.
Na kina Kondele Man.
Toleman.
Yes, hapo ndio Rosso alikuwa anamrusha na nani huyu mwana msichana mwendazimu anaitwa Jife, huyu mwenye anapiganga binja wa binja na ule mwalimu wa board
Priscilla Waimani.
Waimani Priscilla.
Priscilla Waimani na ule wa board. Guys, that is the history of Rosso hapa, unasikia? Sasa huyu Boscan jana alikuwa anawapatia story ya Jaba. Sasa kitu ilikosanisha Boscan na Nyako ilikuwa ni gifts za Rosso na pesa na marafiki ye alikuwa na, because Boscan alikuja kwa circle ya Nyako alafu akatoka na Rosso wakaenda kufungua empire. Hiyo ndio ilileta matusi, unasikia? Na kwa hiyo process hapo pia ndio Nyako pia akarealize Benta ako pia na Boscan na Chinedu pia ako hiyo side anaendanga, ndio story ya pesa kuibiwa kwa michango na meet and greet ikatokea, unaelewa?
Yes, ikaanzia hapo ya akafukuza Chinedu.
Sasa Nyako akaamka asubuhi siku ingine akafukuza Chinedu, akatusa Chinedu vibaya sana. Vile alivyomtusi ndio Boscan akafungua live kutusi Nyako, matusi yenye sijui, I don't know if those days kulikuwanga na recording nani, unasikia?
Akisi alimtusi vibaya.
Alitusi Nyako vibaya yenye siwezi hata nikasema. Kuna matusi yenye siwezi nikarepeat hapa kwa hii platform. Ni nani huyo ako na kelele haki? Ah. Alimtusi vibaya. So vile walivyomtusi vibaya, Boscan alitoka na half of gifters wa Nyako including Rosso. Na ujue hao wenye alitoka na hao sasa walikuwa wanasupport nani? Chinedu.
Chinedu wakaenda
Alidefend Chinedu na ndio,
Yes.
kumfanyia sherehe.
yes, na ndio hapo tukajua ya kwamba Boscan alipromise Chinedu viatu na iPhone.
Yes.
Unaelewa?
Mm-hmm.
Ehe. Sasa kwa hii msukosuko zote hata Bratsdoll alitoka at that time.
Hata mm-hmm.
Unasikia?
Akaenda kwa Boscan.
Yes, alienda huko. Hata Bratsdoll alienda huko. Sasa kwa hii msukosuko yote na hii kelele yote, sasa ndio birthday ya Chinedu ikatokea. I hope you people remember that birthday ya Chinedu.
Yeah, na Chinedu hizo siku alikuwanga sudo, hatukuwa tunajua sura.
Na hiyo birthday, yes, Chinedu alikuwa sudo, tukaanza kumchambua, tukaanza kumtafuta sudo, tunataka kutoa uso ya si Chinedu.
Tukafikiria Chinedu, unakumbuka Chinedu akatudanganya anaishi London.
Yes, akatudanganya anaishi London, akaanza kuweka accent ya London kidogo, but unajua mimi pia nilikuwa naongea na Chinedu, so unajua there was no way angekuja kusema anaishi London. So wacheni niwaambie ukweli wa leo, kitu ilifanyika, ndio maana Chinedu alikuja na uso yake.
Yes.
Mimi ndio nilimwambia madam, si unajua mi nimesha kujua, nimesha kuona because we used to talk to her. Sasa wewe unasema ati wewe unatoka London kivipi? Ama niende niweke uso yako ndio watu waone? Eh, hapana. Benta akamwambia afadhali uende ujiexpose, hakuna haja ya kusema ati uko London na wewe ni mtu mwenye uko Kenya, utaanikwa, aenda ujianike.
Basi hapo ndo alikuja akatudanganya akashuka kwa London akaenda kwa Nigeria.
Unasikia? Sasa ati Ochota akaenda kuanika sura ya Chinedu, but already there are people who had already known her, of course. Because sasa Chinedu akakuja akajiondoa uso yake, tukamwona vile ni kamrembo hivyo, na Chinedu hapo ndio alikuwa sasa akatoka kwa Nyako kwa sababu ya hizo stori za kuambiwa ye ni mwizi. Sasa hapo msisahau kulikuwa na mtu alikuwa mndani wa Nyako sana. Don't forget kulikuwa na Kupendwa Raha. Don't forget kulikuwa na Kupendwa Raha hapo. Hiyo wakati Kupendwa Raha alikuwa caught between kusupport Chinedu ama Nyako, but alikuwa hapendi story ya Nyako kuattack Chinedu. Sasa akaanza kukuwa neutral hapo katikati. Mumeelewa mpaka hapo? Ehe. Kama nimedanganya mpaka hapo mniambie. So that is how Boscan came to Nyako's platform. That is how Boscan, najua kuna wajinga watakuja kusema ati ninasimpia Nyako. Me, I don't simp. I'm telling you the truth. Without Nyako, nobody would have known Boscan.
Nobody, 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 nobody. Because ni Nyako ndiye alipea Bosskhan visibility hapa kwa TikTok. Alifanya hivyo kwa sababu alikuwa anaenda pale kwa platform, anatega magifters wake, anarudi na magifters wa Nyako jioni, anafungua Unasikia, anafungua live yake jioni.
Yeah, mpaka akajiita Otis. Bosskhan alikuwa anajiita Otis.
Nyako akifungua live hivi akimaliza, Bosskhan anaenda kufungua yake after Nyako, na anaenda na magifters wake pale, wanaenda pale kumgift na anachill na magifters wake. Alafu alikuwa ati anaongea maneno ya wanawake, ati anasaidia wanawake kuosha nyota, sijui albadiri, sijui hata hapo ndio nani Ayola alioga na nani na mchele, mpaka nakumbuka Ayola
Yeah, alikuwa anazika, alizika hata Lady Jacqueline akamchoma.
Yes, unaona?
Sijui nini.
So akaosha Ayola akaoga na mchele kilo 10 eti kutoa maswara na sijui nini apate mwanaume. Ni Bosskhan alimpatia hiyo matibabu, unaelewa? Sasa hapo ndio mchambo ikaanza kati yake na Jacqueline. Jacqueline akamkanyaga, akamtusi properly, kwa sababu unajua kwa nini Jacqueline alimtusi? Kama mnakumbuka, ilikuwa story ya Rosso. Bosskhan alikuwa anataka Rosso akue kama kibeti yake, na mnajua Jacqueline vile ana target nini, alikuwa ana target Rosso pia amsaidie. Remember the original live that was done yenye sisi wote tulikuwa na Rosso. Rosso alimake it clear anataka kusupport Nyako, but Jacqueline bado alikuwa anaendanga kwa inbox kuomba usaidizi kwa Rosso. Unasikia? Sasa Bosskhan akapata hiyo habari, na hii habari vile alivyopata akaanza kujaribu kuharibia nani kukuja kuanika Jacqueline. Jacqueline alikanyaga Bosskhan properly, alimtusi akasema unafikiria yani alimtusi. Mkitafuta hizo recording, that was one of the most violent things I've heard, vile Jacqueline alimtusi mpaka akamwambia eti anataka kutomba nani Rosso amtombe. Huyu akasikia uchungu vile alitusiwa na Jacqueline, akasema leo namzika. Happened. That is how kuzika kwa Jacqueline ilikuja. Akaenda akavaa kanzu ya white,
Yeah, akakuja amejifunga mashuka.
Akakuja na unasikia, ehe, unakumbuka Anita, essay ya nani ikaanikwa, essay yenye Jacqueline aliandikia Rosso kuomba pesa na kusema msamaha. Huyo Bosskhan wakaianika huko akiwa na kina Punisher, alafu akakuja kuzika nani, Jacqueline to respond. Vile alirudi kurespond kuzika Jacqueline, Jacqueline pia hakumwacha, so ikakuwa ni vuta ni kuvute, vuta ni kuvute, ile mbaya kabisa. Hapo ndio hiyo mvurutano ilianzianga kama hamjui. Na Bosskhan alikwanga hataki Rosso aende kwa platform ya mtu yoyote. Bosskhan alikuwa mpaka hataki Rosso aongee na wale cabinet members wenye Rosso alikuwa anaongeanga nao kwa inbox na kwa WhatsApp. Yeye alikuwa ameingia pale na his main aim ilikuwa ni kutoa Shirosheri, kama mnakumbuka vizuri. During that time, yes, sasa ndio mjue akajaribu kusukuma Shirosheri nje na ikakataa.
Yeah, alijaribu sana. Ai, alijaribu ikamshinda.
During that time, mnasikia, ndio vile alikuwa anavurutana na wao ma cabinet members huko, kulikuwa sasa na story ya Punisher na Meru Priti. Mnanisikia vizuri?
Yes.
So vile story ya Punisher na Meru Priti ikakuja, eti Punisher anakuja kuanika nani? Kuanika Meru Priti. Bosskhan akaanza kuchamba Meru Priti. Ndio sasa Meru Priti aka ni approach nikiwa na Ati, kwa sababu Meru Priti alibelieve ya kwamba boss nani Punisher anafanya kazi chafu ya nani, Bosskhan anafanya kazi chafu ya Punisher, na Punisher ni mwandani wa nani? Wa Rosso. Mnanielewa hapo vizuri? So Meru Priti alitaka Rosso na Punisher waanikwe eti they are fake. Mnanisikia? So Meru Priti akaanza kupata information kwa mtu mwenye alikuwa na record meetings za kina Rosso, ananitumia. Tukaanza kufanya uchunguzi kuhusu Rosso na kuhusu Bosskhan. Unasikia, uchunguzi kuhusu Bosskhan nilianza kufanya kwa sababu ya Meru Priti. Unaelewa? Because Bosskhan alikuwa ameanza kumtusi wakiwa na Punisher. That is what happened.
Tukaenda tukafanya uchunguzi, tukapata aliibia Zari, alienda akachukua jina ya foundation ya Zari, akachange tini yake, akaweka website, akachukua mpaka mapicha akaedit, akaandika ati Bosskhan Builds Foundation na mapicha za watoto ambao Zari alikuwa anasaidia. Akaanza kuchukua pesa kwa watu.
Alikuanga na Photoshop vitu mingi anapost huko.
Alikuwa na Photoshop vitu events za Zari. Bosskhan alikuwa anaenda ana Photoshop events za Zari, anaweka nini picha ati ni kama ni yeye, anaandika Bosskhan Builds pale imeandika Zari Foundation, anatoa Zari Foundation alafu ana edit Bosskhan Builds. Unaona? Hata huko hizo mapicha zenye alikuwa ameweka kwa Instagram alikuwa anajiphotoshop mpaka anajiingiza kwa kabati, utafikiria yeye ni part of kabati. Unasikia? Hiyo ndio uchunguzi tulipata.
Ako kwa hewa hivi ndani ya picha.
Yes, alikuwa ana float kwa jikoni, ana float kwa roof ya nyumba, ana float kwa balcony, mpaka unashangaa kwani mtu ana float kwa Mercedes aje? Kwani ni nini aje? Unasikia? Sasa tukachukua hizi information zote tukiwa na nani na ati mimi nikakuja tukafungua platform tukaanika Bosskhan. Unaelewa? Sasa ndio mjue pali uchungu ya Bosskhan na mimi ilianza. Tukakuja tukaanika Bosskhan na kila kitu. Bosskhan alikuwa exposed mpaka kwa Tanzanian radio station because Zari alimpost kwa platform akasema kuna mtu anaiba akitumia jina ya foundation yangu, na akamuexpose, na hiyo kitu ikafika mpaka kwa radio station za Watanzania. Alikuwa exposed kwa radio station za Watanzania ati yeye ni con na ni fraud, wakaweka mpaka evidence. Unasikia? Sasa vile tulikuja kumwanika na hizo vitu tukaleta hapa, hapo ndio pali Bosskhan alianza kunitusi guys. Umeelewa? Akaanza kunitusi, kutusi mume wangu na mtoto wangu. That was the reason why he started abusing me on this platform. For those of you who don't know. Sasa vile alizidi kunitusi, mimi pia nikasema sitamwacha. Unasikia? Nikaamua kumpeleka mbio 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 kotini. Meanwhile, that time Bosskhan alikuwa anavurutana na Shirosheri kwa sababu he wanted to be the point person wa Rosso. Alikuwa anataka yeye ndiye akuwe mwenye sasa Rosso anamuona kama yeye ndio mkubwa, sio Shirosheri. And you know why I know that? Because Bosskhan launched Yes, ali launch an attack, an onslaught on Shirosheri.
Yeah, alikuwa anataka akuwe secretary.
Akaanza kumbody shame properly. Alikuwa anatusi Shirosheri vibaya.
Yeah, hadi akapanga sherehe ya kumfanya wakuenda.
Yes. Sasa hiyo time akapanga mpaka sherehe akifikiria Rosso ataenda kwa platform yake, kwa sababu alikuwa anataka kutoa Shirosheri aache kukua nini ndani wa, yani the point person, the decision maker wa Rosso.
Watu wakuenda hiyo siku kwake.
And Rosso decided to give him a cold shoulder. He did not show up. Rosso did not support anything of his. Rosso akajitoa kwa Bosskhan. Vile Rosso alivyojitoa kwa Bosskhan akampatia blackout, ndio vile Bosskhan alianza kutusi Rosso, familia yake, kila kitu ya Rosso alikuwa anatusi. Alitusi Rosso for 2 years. Nimewambia hapa sasa, hiyo ndio historia ya Bosskhan. Na alikuwa anatusi kwa sababu
Yeah, akaanza kutuambia venye Rosso sijui ana sacrifice watu, sijui ni tukashindwa na venye alikuwa huko, mbona hakukuwa na sacrifice.
Yes, alisema ati Rosso ni anatoa watu kafara, akaanza kuingia kwa chai za Wakenya, analeta rabsha. Ile story ya Winnie ilipokuja, Bosskhan akaanza kuchangia akisema Rosso anaenda kutoa huyo mtoto kafara. Yeye ndiye alikuwa na amplify hiyo story, akina JB wakisikiza. He was amplifying any vile thing that was happening. Rosso akipatia tu mtu pesa hivi, Bosskhan ashafungua live. Huyo mtu nini yake nini hizo pesa heri akue nini rada sijui nini vitu, unasikia? Unaona?
Yeah, ati oneni Kondele man alimpea pesa alishia wapi?
Unasikia?
Oneni alipea Nyako alishia wapi? Hey, tukashangaa na ilikuwa rafiki yake.
Yes. Akaanza kupreach vile Nyako ameenda vibaya, akaanza kuleta historia ya Rosso yenye ko weird. He was making up stuff. Akisema vile sisi tulikuja tukasema Rosso ni con. We came and exposed him as a con. Bosskhan naye alikuwa anakuja kusema Rosso ni muuaji, ameua mpaka watu wa kwao, ati relatives wa Rosso wa Mombasa, na ujue alikuwa anafanya kazi na huyu Punisher. Wakitusi huyu Rosso.
Walimtusi for years, for 2 good years, akitusi nani? Rosso. Analeta picha ya bibi yake, familia yake, watu wa kwao, anasema vile Rosso ati anakosa kusaidia watu wa kwao, ameacha familia yake Mombasa.
Ati ameacha familia yake Mombasa, wanaumia maisha ina.
Yes. Unasikia? Mpaka huyu Bosskhan alipoingia kwa Nyako akitoka na Rosso, alipatiwa mpaka account ya level sijui 35 na Rosso. Bosskhan was not a gifter.
Yeah, 35 alipewa ya
He never
Yes,
35.
given, he never gave anything to anyone, hata Rose hivi. Watu walikuwa na gift wote kwa side ya Nyako, lakini Bosskhan hakuwa na gift. Bosskhan hakuwa anatoa mpaka pesa, hata shilingi hivi,
that makes sense.
Bosskhan ameanza kugift juzi.
kama kuna mchango, never.
Bosskhan hakuwa gifter.
Bosskhan ameanza kugift last year, ndiye ameanza kugift.
Hiyo ina make.
Hakuwa anatoa chochote, never. Hakuwa anatoa anything. Unasikia? Na hiyo recording anadanganya eti ni kati yangu na yeye. No, the recording ilikuwa kwa sababu ya Chinedu because Chinedu was down at that time yenye Nyako alimbully na Benta ndiye alifanya nikaongea na Bosskhan. Mi singeweza kumwongelesha kivyangu, never. Benta is my friend. Tulianza na Benta kitambo sana. Unasikia? So ndio maana niliongea na yeye kumwongelesha story ya Chinedu. Si eti nilikuwa nataka urafiki na yeye. No, no way. Never. Ya nini? Nimsimpie nikitafuta nini? Na hakukuwa hata na shilingi, hakukuwa gifter. Ye kazi yake ilikuwa ni kukaa kwa guest na anarushiwa lions, ana receive. Yeye hata tukiwa na mchango kwa cabinet, hata kulikuwa na mchango yoyote, hata hapo kwa Nyako, Bosskhan hakuwahi toa hata one bob. Not even one. Michango zote zilikuwa zinafanywa, anakaa kwa platform, Kondeleman akichangiwa yeye amemute. Watu wanatoa kina Absolute wanasema, oh, nitatoa 50,000 ndio hiyo euro nimetuma, yeye amemute. Akina Yeko wanasema nimetuma 100,000, yeye amemute. Kina Jason wanakuja wanatoa zao 30, 40, kina Merupriti wanatoa, Bosskhan mute. He never removed one shilling, na hiyo ndo ilikuwa kitu ilikuwa inamkosanisha na Big Daddy. If you guys can go look at the recordings, Big Daddy used to call him out. Alikuwa anasema huyu ni mwanaume aina gani hata utoi chochote. Si at least una mobilize, unaona? Big Daddy used to call him out because Big Daddy felt that he was not bringing anything to Nyako's side. Big Daddy alikuwa hamtaki kabisa. Unaona? But sasa the fact that alikuwa anakuja Nyako akisema ati oh, nimeota vibaya, sijui anakuja hapo anaanza kukaa hapo akiwa hapo na huyo Rosso, eh? Wajua binadamu huyo ni Rosso sasa anaongea. Kile moja nataka kuelezea na kwamba binadamu, wajua binadamu ni mtu hatari sana, huwezi ukamwelewa. Kuna watu wanafuatana na wewe, huwezi ukawajua, eh?
Ah, hakuwazii mema binadamu, hawawezi kuwazia mema.
Hawakutakii mema, hawakuwazii mema wewe. Wafaa kuelewa kwamba watu wengi na hiyo blessing imekuja kwako ni kitu ambacho ni Mungu amekuchagua. Mungu amekuchagua ndio upate hiyo blessing. Unaona? Eh, na Bosskhan ako hapo sasa ako Watu wako Bosskhan anajibu hapo eti presda, presda.
Kwenye hii platform watu wana wivu tu, Nyako Presda.
Wacha nikwambie kitu hapa. Mnamkumbuka akimdanganya Nyako? Wajua mimi nimeshafanya biashara kote kote, nimetembea nchi mingi. Hiyo ni Bosskhan anadanganya Nyako. Nimetembea nchi mingi mingi kwa hii biashara yangu, nimefanya mingi, nimeona mengi. Kwa hivyo we tafanya hivi. Yani zile jaba alikuwa na feed Nyako jaba, but Nyako believed him. Unajua Nyako alikuwa amekaa pale, mtu akikaa kwa guest ati anampatia mawaidha, amekaa hapo ati anakubaliana na yeye. Unasikia? Alisema amefanya biashara na watu wengi au maministers wote wa Tanzania mpaka Zari, mpaka Bosskhan alisema amewahi kukutana na Diamond, ati amewahi hata kukutana na Zuchu. Guys, akasema vile ako na maduka za manini na za dhahabu na diamond nini zenye anatoa kwa nini Congo na nio na Tanzania. Alisema hizo vitu zote, ako na companies. I'm not lying, I'm not making up this stuff.
Yeah, na hizo siku hakuwa anaamka kwa kiti, alikuwanga amekaa tu 24 hours, ungaimuona amesimama.
So yeah, yes, alikuwa amekaa tu hapo tu chini ya tu asimami, hakuwa anasimama. Siku hizi ndiye ameanza kusimama. Alikuwa anakaa na anaweka hiyo wallpaper. That time he used to say hakuna mtu anaweza jua pali niko, unajua vitu kama hizo, so people never used to, unaona. So jana Mimi nimesikia recording kwa kichuti chuti nikashtuka. Eti anasema hizo vitu zenye anasema anajaribu kujisafisha rada. Guys, Bosskhan is a big con man, guys. Mi nimesema hapa na sitaficha because most of you don't want that truth. And the reason why unaona wanawake wako kwa platform yake sahii ni kwa sababu ali target those women. Na those women have opened up to him mpaka sahii hawezi wakajitoa. Mmesikia? Wale yani zile siri wanawake wamepatia. Ukiona mwanamke yoyote ana gift Bosskhan, ujue huyo mwanamke ame open up to Bosskhan, including wenye walipanga na yeye wakiwa na kina Mintotos wakuje kwa nyumba yangu. Unasikia? Juu ni kazi za kina Mintotos walifika hapa. That's why they don't want, unajua they are being careful. They've opened up to him so deep, they are afraid of him kwa sababu ya platform yenye ako nayo, so they are slaves to him. Inabidi sasa wanafanya nini? Wanamgift. Na most of the women wenye anaongea nao, akiongea nao kwa masimu, anawapatanga kama wamelewa and they are vulnerable, unasikia, and they cannot do anything, so wanapatwa kwa ile situation ambayo hizo marecording, the day yenye ataamua siku moja kuanika wanawake hapa, guys, mtashtuka, mtajua vinyongi ni kina nani. Nimewaambia hapa, so haya, wait and you will see. Unasikia? So watu wote wenye wako hapo karibu na yeye, wanawake hawezi wakatoka because one way or another ametumiwa kufanya vitu chafu kwa hii platform. He's been used to do dirty things. Hata hizi story, let me tell you, hata kina Roch, hizo stori za kina Roch na nini zote mwekeni hapo, stori za kina nani Ochot mwekeni hapo. That is why the last time Bosskhan tried to bring story ya Ochot, mimi I dismissed it, na nimesema hapa, TikTokers, kama mko na masikio mnisikie. Mtu yoyote mwenye atakuja hapa kama pseudo eti anajaribu kuambia story ya mtu, eti anataka kuanika mtu, ati mnaanza kumwogopa, guys, dismiss that motherfucker. Don't be afraid of any pseudos on this platform, I'm telling you. Wacha pseudo ikuje ianikane, mumchekele na msonge. You remember the way we dismissed hii story ya mwisho alikuja kuanika ati kuanika Nyako, ati ma emails zimeandikwa akiwa na Roch. Do you see the way it died? So mmeliona Ochot amedisappear because nobody is giving Ochot relevance at all. That is what you do. Mtu mwenye anajiamini anakuja na sura yake, anakuja kuanika mtu na sura yake. Any day pseudo ndio inakuja kuleta information, guys. Don't patiana, don't give them airtime because we are allowing schemers kutumia their schemes kwa hii platform kukuja kufanya nini? Kuthreaten maisha ya watu na kuharm watu kwa hii platform. Don't give it airtime. Kama mtu anajiamini akuje mzima mzima, hiyo tu. So hiyo platform yake imetumika kufanya kazi chafu. That is the reason. Now the case yenye ilikuwa kati yangu na Bosskhan, nilimsikia akidanganya. Bosskhan anaishi Bristol, UK. Mimi ndio nilishtaki Bosskhan. Polisi wa UK walimpata Bristol.
Hapo ndo nilikuwa nataka
Unasikia? Vile alianza kutafutwa, Bosskhan akaanza kuhama from house to house. Alikuwa ana go missing. And the only reason why kesi yangu na Bosskhan haikuendelea ni kwa sababu TikTok ilikataa kupatiana data ya kuverify ya kwamba the person mwenye alikuwa anatusi mtoto wangu ni Bosskhan. They refused to release the data. That is what happened. For us to have gone to court na tuendelee na tumpate na mashtaka ashtakiwe, they had to substantiate that the account imekuwa verified na TikTok, which is the host ya hiyo matusi. That is what happened. So asikuja kuwadanganya hapa ati oh, no, that is the truth. But akakuja akashikana na kila mtu mwenye tulikuwa tunafanya naye hiyo kesi. Huyu ati akarudi akaenda huko kwake, huyu Curie akaenda kuja kwake, vitu kama hiyo. Yeye huwa ukitaka kumpata karibu mpate umwanike, anaenda anashikana na watu wenye wako on your side, wanakuja kusema a different story. That is how he operates on this platform.
Hivyo ndo vile ana operate. Akifungua live ile siku akiwadanganya eti yeye ndiye alikuja kwa nyumba yangu. No, alituma, wali work together na kina Mintotos na hiyo group ya kina Merupriti, na wakatuma cousin ya huyo Mintotos, na gari yenye ilikuja hapa ni Toyota. Na and I told you guys, hapa America kitu inafanyikanga ni nini? Justice can even take up to 2 years, but the day yenye polisi wamemaliza kazi yao, wanamaliza kazi vizuri. And I told you, for me, my justice, I will get it for sure. Wenye walikuja kwangu, the police are almost closing in. Tushapata gari ni Toyota, and I can't talk much about that thing because it's something that's continuing. But that is what happened. He has never set foot in America. Aliwahi danganya watu hapa eti ako mpaka na ako na bibi America, eti ako na nyumba Miami. Guys, you remember the way Bosskhan used to come and tell Nyako eti ametoka, ati ndio nimeland sahii nimetoka Miami, ati nimeland sahii nimetoka Las Vegas. He has never been to Las Vegas, never set foot in Las Vegas at all. Never. Hajawahi. Hajawahi hata kidogo. Sikudanganyi. And he's not even a big traveler. I don't want to talk much because tuko kwa TikTok. There are things zenye ziko huko chini zinaendelea, sitaki kuongelelea. But that is the truth. Hizo story alikuwa anawaambia ni jaba. Jaba. Awezi. Marian, you're right. You cannot. Unasikia? So that is what happened kwa hiyo platform. So vile sasa unaona sahii amemanage, amejiondoa, ati anajisimamia kivyake, lakini bado anatumia Wakenya because Bosskhan without Kenyans is nothing. Without Kenyans he is nothing. Nothing. Ame brainwash Kenyans. Amewa brainwash properly mpaka wanafikiria ati ni kipenzi cha watu. No. That one. Ile siku mtagundua hiyo ndio sumu yenye imekuwa ikifanya hapa watu hata wanapigana kwa hii platform, mtajua. Kwa sasa endeleeni kuona ni kipenzi. Unasikia? Yeah. And the reason why aliamua kuchange content yake is because of the investigation going on in the USA. Wale watu wenye walikuja kwangu, vile walisikia nimetaja jina ya gari, walienda wakamwambia hii kitu tunaona kama inaenda pali pabaya. That is why he toned down. Sikudanganyi. Na ile kitu yenye wale watu wenye walikuja walisahau waka record ule mtu wa posta. Walifikiria ule mtu ati sijui ni mwanaume ni jirani tu. No, they recorded a federal employee, a federal worker. Sasa wakaenda kumwambia na hii kitu si tunasikia inaendelea inaendelea hivi. Mtoto akaenda akaangalia, there is actually a police report and it is active. An investigation that is going on. Unasikia? So hiyo ndio maana alitone down kwa matusi. Wenye mnasemanga ati sijui eti mimi nilitusi mtoto wa Bosskhan. You don't know that Bosskhan alitusi mtoto wangu na familia yangu for 2 years kama simjibu. Bosskhan alikuwa anasema atabaka mtoto wangu, ataenda kutomba mamangu ampee mimba mpya. Matusi mabaya miaka 2 na sikuwahi kumjibu. Nilimjibu mara moja, hao wanawake wote wake wakaamka kwenda kuanza kuniattack mpaka kikazi. Exactly, Betty akaenda kudownload mapicha huko Uganda za Ebola, eti analeta eti hivyo ndo vile bwanangu alizikwa. Guys, we
Alizika your husband afresh on TikTok live.
Yes.
Hey, nyinyi hamkukuwa hii TikTok hamjui kitu.
And I'm saying it here again. Anybody mwenye ako kwa hii platform, nimeisema hapa because tunafanya analysis. Kama kuna mtu hapa siku moja atakuja kuleta evidence ati bibi ya Bosskhan na mtoto alikufa, guys, nitamchangia 1 million nimpe. Nimewaambia, if there is anybody on this platform one day that can bring evidence that bibi yake na mtoto alikufa, guys, nitafanya mchango, nitauza mkundu, Na kuma niwachangie hiyo 1 million. Nimewaambia hapa. Ile kubebwa, mlibebwa kwa hii platform. Hey, my friend. Mulibebwa. Mulibebwa. Ehe. Mulibebwa kinyama. Mulibebwa kinyama hapa. Hey. I've told you. Vibaya sana. Hey. Unasikia? So that is the history that he does not want to tell you. Hiyo ndio ukweli yenye iko hapo. So kitu ilifanya akosane na Rosso ni kwamba Rosso alikataa kumpatia nafasi achukue space yenye Shirosheri alikuwa nayo. Shirosheri ndiye alikuwa ni mwandani wa Rosso. She was the right hand man of Rosso. And Bosskhan wanted to remove Shirosheri from that position. Hiyo ndio ilileta shida.
Yeah, alitaka kuwe pia akanyimwa.
Yes, hiyo ndio kitu ilifanyika. So asikuja hapa kuambia eti ho. And right now he's very smart. He knows that women are foolish on this platform. Na ni wanawake ndiye ametarget. Sahii wao wanawake wako lock and key kwa inbox and there's nothing they can do. They cannot leave his platform because he has a lot of stuff about them. These women consult him, they talk about their families with him. Yani wamejianika kwake. Sasa hawezi wakatoka. They are his slaves. Unasikia? Ndio maana ni maabuju buju. Ukiangalia wanawake wote wana gift hapo wako na akili? Hawana. They are not okay. Ugoje upate Shiksmwa akitype hapo kwa platform ya Bosskhan, ana type kushinda hata vile anapopenda watoto wake wenye amezaa. Share live, share live. The amount of support anapatia mwanaume ni mingi kushinda hata mtoto wake mwenye amezaa. We. So hiyo ndio historia ya Bosskhan kwa hii platform. So mtu asikuja hapa kuambia stori zake zenye anawaambia hapo za jaba ati oh, ati eh. That is the truth of what happened. And Bosskhan did not know anything about the foundation. He was not in the cabinet. He came after the first round ya cabinet ilikuwa imeharibika. Cabinet ikabaki hii time ya pili yenye kulikuwa na kina Meru Priti na kina Rosso vile waliingia hapo, ndio sasa akaanza kupoza akingoja malions, akitega malions, akiingia kwa mainbox za wanawake. He was not in the first initial cabinet. No. Never was part of the cabinet.
Hakukuwa hata kwa foundation hakukuwa. Yeah, hakukuwa.
Yes. Yeah. Hivyo. Unasikia? Hivyo. Na ukiangalia mienendo yake hapa kwa platform, ile time tulianza kumchamba tukisema yeye ni he's a taker. Hiyo time ndio akaanza kujifanya ya kwamba ameanza kurusha malions. Unasikia? Hivyo. Grace Rehema, utaenda utafute the meaning of a simpa, alafu urudi tuongee. Mjinga hii. So vile tulianza kusema yeye ni mwizi wa magifters na anatega kwa platform za watu, ndio maana akaanza sasa kurusha lion moja ama mbili, na account sio yake, ni Rosso ndiye alimpea, ni Rosso ndiye alimpatia account. That is what happened. Hana level yoyote. Bosskhan ameanza kugive gift juzi, so sio kama sisi wenye tulianza from scratch. No. And he's not a giver, let me tell you. Hata hizo mchango anafanya kwa platform, yes, he has manipulated. A lot of women have been manipulated by him, but you know what? Wacha wajienjoy. Unajua tukiongea hivi watakuja kusema tuko na uwivu kwa sababu anapata gifts. No, the behavior of women on Bosskhan's platform is abnormal.
Yeah, wataenda kumgift usiku.
It's not, it's abnormal.
Awambie oneni nimegiftiwa.
Mi sina shida, mi sina shida, waende wakamgift, hakuna shida, si pesa ni yao ya wanyitindwa, si pesa ni yako.
Ataenda kuwagift usiku.
Ukiamua kwenda kugift, si ni wewe, pesa ni yako. But the truth is, without Kenyan TikTok, Kenyans, Bosskhan is nothing. Bosskhan had, kulikuwa na time Bosskhan alikuwa anafungua live yake ako hata mpaka na watu 50 wanamwatch. The most angeenda ni 90. 90 people.
Ya hadi akafunganga akapotea tena akarudi.
Yeah, mimi ati yes, akapotea. Unaona?
Ati umesikia akisema atapata namba ya M-Pesa soon. Yeah, atapata. Atapata. That is why, guys, it is good for us.
Rudi kama ameanza kununua viewers hizo enzi, unapata viewers wake wana shake pale juu, comments ni mbili lakini viewers wako 5000.
Yes.
Unashindwa, ai, wanatoka 5000 wanarudi 2 viewers. Ai, unashindwa what is happening on this live.
So ukiangalia unaweza kuangalia vile ananunua viewers. Angalia hapa juu. Unaona sisi hapa tuko na 618. In 2 seconds utaona tukikuja 620, tunapanda 621, tunarudi 615 mpaka tunarudi 600, ama tukishoot tunaweza shoot tuende mpaka 7 hivyo. Ya Bosskhan itabaki 600 hapo. Na comments zake zinaweza kuwa mbili, tatu, nne hapo vile alikuwa ananunuanga views, unaona, for visibility. You can unanunua views zinakuwa, unaweza kuwa na 10,000 na comments zinashuka tu the same same. No way. You can't have 10,000 people thinking the same, writing the same. No, there's got to be divergent views. None. Views people can buy, guys. It's not a problem. People can buy views anytime. Hata si tunaweza nunua views tukitaka. But why should you buy views? Una buy views alafu watu wenye wakujui wata align na message unasema watasikia aje? No, people should watch you because they align with what you're saying. Unaona? That's what you people like. Nikifungua live watu wanafaa kuja kuni watch kwa sababu wanataka kuni watch. Mwenye hataki kukuwatch aende. Hata hao mahaters wakikuja kwangu wanakuja kwa sababu wanataka kuni watch. But why should I buy viewers for people who I don't know? How is the message now relevant? Doesn't make sense. Hapa US nikiweka nini, exactly, he attracts only stupid women. Nikiweka nini views, ni kununua views ya 250, ya $250, nitafika 10,000 views. Naweka $250 tena wanakuuliza unataka wa kutoka wapi. Kama ni wa Kenya una click region, kama unataka viewers wa Kenya, ukitaka wa US una click, alafu unaweka, unachagua na wanakuja tu. It's not hard. It's very simple. So ni hivyo. Aya, hiyo ndio recap ya Bosskhan. Nimemaliza. Zubeida, umeenda kulala?
Sasa nalala kwa nini? Sijalala.
Watu wengi wamekuja hii TikTok na hawajui Bosskhan, hawamjui.
Niko hapa.
Yeah, but huyo ndio yeye. Alikuja kama mkalimani, mwanabiashara wa kuuza nini? Gold.
Safisha nyota.
Mwanabiashara mashuhuri.
Yeah. Na kusaidia wanawake kupata boyfriend. Kina Ayola walioga na mchele kilo 10. That's what happened.
They like slow dancing. Huyu I like slow dancing. Sasa watu walikuwa kumeboeka, mmefumunika at least dia wapatia story mmejaa. Watu leo wameboeka, wamezoom sijui Lady J. Haya.
Dia amefanya poa kuclarify. Kwanza hiyo mambo ya kotini amefanya poa sana kuclarify.
Yeah, because he's been lying to people.
Sasa ni muongo.
Amekuwa akidanganya watu. Anadanganya watu, but unajua there is a group of women that are so brainwashed on this platform. You can't save them. Ni wale lost souls.
Najua wengi wao wamekuja juzi, they I don't know what happened before previously. Wanaingianga tu, wameingia kwa mix, wamemanipulatiwa, hawakukua wajui what happened.
Anapenda kujisifu eti yeye ndiye anajua kukanyaga. Hata ukirudi kwa Bosskhan recording zake anakanyaganga nini? Sio utusi tu watoto kama Mwakio. Tuseme tu kweli. Si Bosskhan yeye attack watoto kama Mwakio, anataka watoto na wamama.
No difference.
That you look better. We, hebu tukublock, we toka hapa. Ama mimi ndo sielewi. Hebu tukwambia nani?
Na mlevi. Huyo amelewa, achana na huyo.
Aende akalewe huko. Unamjua? Ama
Jinsi nimekuwa nikisoma comment zake za ulevi. Mi simjui.
mimi nashinda hizi nini ana point point hapa hiyo. Hadi alitajwa kuwa ati. Shawidel. Yes, wako WhatsApp pamoja na wakio kutusi wazazi na watoto. Sio.
So, hakuna nini, hakuna difference ndio maana alikuwa anamsupport.
Si nimesikia Mwakio akisema tete huko hivyo kwake kwa funguka na client.
Aende wafunguke huko, wamama wenye wanatusi watu wafunguke huko, hakuna shida.
Ati nenda Makena, mbona uongei? Mm? Sijasikia sauti yako yoyote. Mm? Okay.
Mute, uliendanga wapi?
Brandi ndio mwingine. Jana usiku tumekaa hapa na Brandi hapo juu. Nikaona sasa di ulikuwa umelala na saa 7 ishafika na hakuna chat. Utakaa hapo sina unalala alafu utaamka tena. Yeah. Alafu if you are keen, he likes
Chin, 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 Edu, Edu, you're very right.
some bloggers or pays bloggers for his benefit.
Of course.
Hi Furi. Furi. Hiyo ni nini? Eh?
Historia ya kulipa bloggers alianza kitambo kitambo sana. Immediately alitokanga kwa Nyako akaenda akaform timu yake huko, ndiye alianza kulipa bloggers.
Bano.
Alikuwa anawalipa hata ungepata hajarekodiwa, wakimrekod analipa, wanamtoa. Alifanya kazi. Saizi ndio maana mkienda kutafuta recording zake mingi hamwezi pata, hadi zile alikuwa akitusi watu. Maybe utapata kwa blogger moja wawili, wengine wote walitoa. Alikuwa na wathreaten, anaenda inbox, toa linda kulipa, mara nitakuangushia account. Hivyo ndo alikuwa anafanya.
Mama Kuku leo amekuwa kwa TD huko hivyo alikuwa amejigaragaza. Mimi jamii sikuwa najua, mimi nimeona Nyako ako live na TikTok depression. Inaonyesha hivyo. Nikasema ai hawa kwa live huyu nani mama Kuku kwa live ya Nyako tangu lini? Nikasema labda ana make peace. Kutapin kuingia kumbe ni kwa TikTok depression. Hey. We enyewe kweli.
Akakublock.
Ah, sikublokiwa, si mimi sikuwa nimeshikuza kabla nishika nilikuwa nimekaa hapo sana kabla nishikanishe. Juu nani Makuku leo alikuwa big screen. Ameenda hapo kwa ile wimbo yake ya Ukumaine yenye alikuwa amepost nao kiki wimbo inaimba ujinga ujinga. Ndio kabla endelezi niko na host TikTok drama kwa kabox kadogo hivi nikaona. Hiyo inakwambia Nyako aliwaletea watu wakafika 600. Nyako akaenda akatukana na Makuku akashuka akaenda nika watu wamepungua pungua nikatoka huko. Hata sijui alikuwa anauliza na nini.
Ni leo Nyako ameenda kukaa na mama Kuku kwa platform wakatusiana.
Eh, kwa TD.
What?
At first mi sikuwa najua, unajua mimi sijafollow TD, sijafollowiana.
Why?
So unaingianga hivi ukiona watu wako live niko na hapo hivyo. Mama Kuku tumefollowiana niko
Iko recorded, enda utaiona huko, weka hapo dia aone.
ime walitukana. Nyako nikashindwa watu wamejaja, nikashindwa ai huyu ni Mama Kuku na kwa sasa nikajua Mama Kuku afunguangi live, nikasema huyu Mama Kuku ako kwa Nyako, Nyako amempandisha. Na pande huko na watu wengi guess nashindwa watu wamepandishwa naona humble, naona Dudukwe. Mpaka naambia Zuri nilikuwa na Paula manani, namwambia ai mpaka Dudukwe na kidogo niko na host ni TD. Kai.
Acha ni ebu.
Uko serious?
Eh, di hiyo nilijionea leo kwa live, sijaambiwa na mtu. Mimi juu nilisema Nyako anafanya nini na TikTok Mama Kuku juu najua sikizanangi juu kama mtu mmoja umemfollow na kuletianga mwenye pia umefollow hapo. So ikuniletea na TD juu TD hatujafollowiana, kumbe ndio host. We. Wacha nikasikia sijui katukana nikasikia nimeshuka, nilipata kama inaisha. Acha tuangalie, acha nikuwekee tuone.
My friend, mimi sina picha ya Nina.
Mnasema udaku trends, hakuna udaku trends, mnaambia udaku trends. Hiyo imekuwa tu saizi masaa. Hiyo nafaa hizo si acha niangalie place nyingine. Imekuwa tu kaka masaa tu kamchana mchana. Hapo hakuna. Unasema
Monopoly inakaa nataka kurudi huko.
Ah, former boss nani? Alikuwa. Ii, huo nani? Former boss wake
My friend, mimi sina picha ya Nina.
Nyako versus Makuku. Oh, nimeipata ndio hii.
Hata ya nini ya nini sina, hata ya WhatsApp sina, hata WhatsApp ya Nina hakuna.
Na picha yake imetoka wapi? Aje ni Nina mwenyewe picha yake imetoka wapi?
Tell her to take me to court.
Picha ilitoka jana.
Tell her to take me to court. Hata mimi nashangaa hii picha.
Na Mama Kuku ako Belgium. So they can.
Na Makuku anajuanga vitu mingi.
Mi najua Nina na Mama Kuku wanajuana, hakuna mtu atanitoa hapo.
Way she started talking about history ya Nina, yeye ndiye alianzisha.
Eh, basi akaanza kumtetea.
Akaanza kusema mpaka ati wako na nini? Wako mpaka na relationship. Si yeye ndiye alisema?
Yeah.
Akasema uchi ati mauchi zitakuja round 2.
Sana.
Si ni Mama Kuku alisema?
Yes.
Na Belgium ni
Sikia vile
Yeah, Mama
ndogo.
My friend, mimi sina picha ya Nina.
Kuku ndo alianzisha by the way.
Uko na nini?
Hata ya nini ya nini.
Ati uko na
Wapi? Are you mad? Are you mad?
Nakuuliza Nyako, wewe ndio ulikuja na hii story na picha ikatokelezea.
Are you crazy?
Wewe ndio umepeana hii picha, hakuna mtu mwingine mwenye anaweza peana picha ya Nina.
Ambia Nina anipeleke kotini.
Hakuna.
Kama I don't even know hii picha imetoka wapi.
Na nakupeleka hizo pesa, wacha nikwambie hizo pesa wacha nikwambie nini?
Are you mad?
Hizo pesa zote unaenda kulipa.
Wewe unaishi Belgium na Nina, ambia Nina anipeleke kotini.
All that money you are going to pay. Whether you like it or not, you are not going to pay her.
Which money?
Zenye amekupatia zote.
Which money? Which money?
Zenye pesa zenye amekupatia zote you are going to pay it back.
Nipelekeni kotini nitalipa.
Unafika kotini wa upende ukatae.
Nipeleke kotini
Unasikia vile
Very soon,
nitalipa.
mama?
very soon unaenda kulipa.
Hiyo ndio inakuuma.
Unaenda kulipa hizo pesa, hiyo kinembe yako haiwezi
Hebu ngoja kidogo Ruth.
Hebu
fika.
Hebu ngoja.
ngojeni, ngoja.
Inakuuma. Pesa za
Kwani Mama Kuku kwani anajua Nina?
najua kinembe yako.
Anamjua Diana, anamjua. Mama Kuku anajua Nina, na ndo maana
Kwa nini Makuku anajuanga story mingi za Nyako?
Si wako Belgium wote.
anatuanga stori mingi. Mama Kuku ukiangalia vizuri anatuanga stori za Nyako kichini chini za undani undani na ha emphasize Nina ndo kikulacho, anajua Nina because Belgium ni ndogo. Wakenya wako Belgium wanajuana. Belgium is a little small country.
ndio inakuuma all this time unapigia nduru.
Eh, unarudisha pesa za Nina, unarudisha.
Thank you, Jemary.
Ndio zinakuuma.
Unarudisha, mwanamke anakulisha aje na ako na watoto wake wa kulisha.
Hebu nicheze music kidogo guys.
Unarudisha.
Allow me to play music.
Unarudisha hizo pesa.
Mwenye hii nini? Nisaidie. Let me just play music kidogo tu.
Na SOS.
Naomba radhi.
SOS, you could be right.
Nyamaza, mimi sinanga mdomo kama yako. Cheza music.
Nisaidie ni wacha nicheze music because you are becoming a clown on this app. You are becoming a clown. Hivi vile unaenda, you are becoming a clown yani.
Cheza music usiendelee kunikomea
Na
Ah, unakuwa clown.
Nyako.
kama huja notice pia Makuku anapendanga hizi mambo za kinembe hadi kutoka sio
Mimi
Anazipenda stori za kinembe, stori za ngono.
anapenda sana hadi kutoka like au furahia,
She really loves those ones.
You are too bitter.
yani sielewi.
You are too bitter.
Jana Nyako alisema ati Nina ako na kinembe yake.
You are too bitter.
Wapi?
My friend.
Nyako ndiye alisema.
Jana alisema ati, hebu pause kidogo Zubeida.
Eh.
Jana Nyako alisema ati hiyo picha nilikutumia ikitoka nitajua ni wewe ndo ulitoa.
Imeisha.
Na hiyo alisema ni kinembe.
Hiyo si imerekodiwa. Alisema nilituma kinembe na last week ikitoka ni wewe.
Eh,
Hiyo disi nilikuambia, kwani hujasikia hiyo nusu na una kalikuwa umesikia sahi.
tena nawezaje kwa sisi ni mabeshte, unafanya nini na kinembe yangu?
Now,
Na kwanza leo amesengenya di.
Surely, kwani wanawake wako aje?
Nataka leo mali alisengenya Dina Kijaka anania akalenga.
Auka,
Alafu nile sikusikia.
hii story utatu. Auka, you've been also talking about gaming on this app.
Mhm.
I want you to be sincere.
Thank you Blue Hi Miss Queen.
Since the introduction of T-Clip, what do you think?
T-Clip is an eye opener. And I said I've been saying this one in most platforms I've been to, and they ask me about it. It's an eye opener, both to the gamers and
Kidogo. Bosi kutoka nisikie Makuku akisema sijui ameona kinembe ya mwanamke mgani, alafu anasema ati kumbe fine pesa wachaluo sote zinafanana, hiyo iko inafanana ya Nyako. Nilibweka ngane times two niko na huyu. Toka hiyo siku nilichoka.
Gifters.
The effect.
Akisema sijui kinembe za Wajaluo zinafanana. Ati Sawaluya asikaanki hivyo.
To the gamers, when you see the earnings you got from T-Clip, you should ask yourself, hii pesa nilipeleka wapi? You know?
Yeah. They are shocked.
Yeah.
They are very shocked.
Ukiambia mtu
Some are in denial.
yeah, ukiambia mtu we T-Clip inasema umetengeneza 13 million, they can't believe it.
The way you are. Nyako ni mtu akienda down anaenda na mtu.
Okay, where is this money? You know? So that's an eye opener to gamers, to gifters. Like, wow,
You can't go down alone.
I've been supporting millionaires, you know? Saa zingine, and we know very well, gifters si watu wa kuku ati wana exchange power in they must purchase those coins from credit cards
Nyako bado after ameanikwa na kinembe bado ako na nguvu ya kutumia na
But the
or credit.
kinembo.
chaos of Tap Tap has gone down.
Yeah, so
Hata si malele pekee, hata za kinembe, like mtu akianikwa kuma anapenda hiyo story sana.
Too much. Oh my goodness. We were waking up to Tap Tap and going to bed with Tap Tap. And I was like, what the fuck?
Leo sipati hiyo tapa aliongelea di watu walinotice though huwa auka alilenga hiyo story.
Hizi ni gani? That was chaotic. And we are keeping them on check every Sunday, how much they have tapped the screen.
Nilikuwa nangoja cha nione kama nitapatana leo.
Yeah. Hakuna kulegeza.
Hakuna kulegeza.
Yeah, so wewe finya tu hapo, huh? Kuna kitabu naandika inaitwa From Interior to Exterior.
Nasikia Australian woman. Leo nani alikuwa nafikiria kivingine?
Nasoma na chapter 1.
Niwe Bivalu nilikuwa na maoni tofauti.
Nimesoma tu chapter 1. This is my book I'm writing.
Ukisema ni imaginary woman ni huo Nina, huo Australian woman. I don't know.
Chapter 1, Early Life, a child of Kabola Village. I was born in Kabola Village, Sentosa, Kwawendo, tucked in the rolling sugarcane fields of Migori County in western Kenya. It was a village where mornings were announced not by alarm clocks, but by the crowing of roosters and the rhythmic pounding of pestles against mortars as women prepared the day's first meal. Life here was simple, yet often.
Mimi kwa sababu Madara anajua vitu. Kuna kitu Nyako alisema na hakusema ilikuwa kitu positive, ilikuwa kitu negative. Hata watu na nani auka kalenga, lakini kwa kitu negative bado but it was not a positive thing. Na auka ndo akasema yeye ni poa. Watu walikuwa hapo walisema juu aliongea. Ni kama alijaribu sijui kuambia nini auka. Kama alitaka kumuonyesha sijui nini. I don't know. Juu aliongea Kijaka, sikusikia. Taka si matusi kwa kitu positive. Kuna venye tu alisema. Yeah, amejua kila kitu. Na mkijili nini? Atasema. Yeah, Moses alikuwa negative.
No, I've been writing that thing
Juu kulingana na response ya Uka nilijua hiyo ilikuwa negative. Juu Uka alijaribu kuilenga akaijibu in a way nika notice alikuwa anataka kitu kusema kitu one kama Auka angejibu vibaya definitely wangeongea vibaya iko hivyo. Ni vile alilenga. Ati na huyu Nina si angeenda Telegram kuomba nembe. Sasa mbona aliomba nembe? Si alitaka atumie hiyo Telegram ikuje na hiyo ango. Inakuja na ango. Hii anatumia inakuja na onga tofauti. Ah, si hatutaki hizo. Mimi siongelee stories za huko na mtu. I know what I'm saying. Kwani mimi ni wazimu sijui kile nasema. Nini watu wengine it was about huko. Mimi naongelea part yenye alitaja D, sikusikia kile alisema hivyo ndo nasema aliongea kijana.
And now I understand why ulilia
Au kanisaidia kuandika kitabu pia.
Tinde dhi marach.
Ah, nani anakutuliza?
Ai ting'e ni jaboma be na block.
Mbona uliblock Java by the nilipatana na hiyo video.
Eh, jaboma be na block. Jaboma ako na feelings mingi sana and Mi sina time.
Ni ndatafuta hiyo nini kwa recording yangu kama nitaipata.
Time ya kubembeleza Jaboma ndio sina.
Si ilikuwa na mzuri nitaipata.
Kama mimi ndio firstborn na hauku ni pampa.
Yeah, Jaboma needs somebody who can pamper him, and I don't have time for that. The ego in me cannot allow me to. That's
Na mbona ukarudi amwambie anapendanga watu wenye wako na different opinion, atakangi mtu mwenye, mbona amwambie hivyo?
I blocked him. Atapata watu wanaweza kumbembeleza.
Ilikuwa mambo na mtoto. No, sawa.
Kama Katulu ulimo kibembeleza.
Eh, uzuri alilenga.
Nyinyi hamnijui. Mimi ni maskini jeuri.
Oh, acha kushinda ukinicomment hapo ukinibo.
Hey, you don't know me, guys.
Acha nikumute. Ai,
Hamnijui. Mnaniona.
ya kunipatia pressure kwa live yangu.
You don't know what I'm capable of.
Angalia hapo bila kucomment.
And I mean it.
Mpea.
Nini sinataka kusoma hizo comment.
Au naye anashinda kibo kila saa, si ndio ishaisha, lakini anakaa ni kama si aende a watch bila
Haya, then
Kina
mama, guten Nacht.
kucomment, wengine wa comment.
Huyu Ameli si nimemute huyu mwenye anataka tuone sijui uchi.
Danke
Ah, nimechoka.
Yeah. Utapiga, si ndio?
Kuna mwingine anaelezea, ndio sijakataa nikisema hata kama aliongea, kuna vile alitaka
Yeah, nitapiga.
Kama
kuiongea au kakalenga lenga leo unazanga kitu kama ukangeingilia na hiyo angle
Europe tour
unakuja,
Nyako alileta nayo, definitely labda angeongea vibaya, lakini
Lazima tuanze na Germany kwanza.
Acha tumsikie.
akukazana tu alisema ni
Juu itapita. Acha tusikie.
you're welcome. Hiyo ni sherehe lazima tuhudhurie.
Na Europe tour in November,
We will come.
then UK, so poster zitatoka nje soon. Meet and greet.
Wow. Eh, Auka. Si uko serious na hii mambo ya TikTok?
We are very serious about it.
We, mpaka uko na Europe tour.
Mm. Hey, then tunaenda Gulf pia.
Aha.
Niko na off ya 3 months kutoka November hadi January.
Mano koni loso pesa Uber, idwa thago go wiwa.
Watu wangu wa Germany, mkuwe tayari.
Guys, Auka is working over night shifts for us.
No, Madam Bay, my campaign is to change the Kenyan TikTok space.
Aha.
We have been toxic, son. So these engagements, we can't run away from them. So we need to have a meet and greet. What were UK? What were you Germany? What?
Na ile ya Kenya iliendaje? So you were supposed to make ya Kenya.
Yes, then we crown it up na Kenya TikTok Annual Award, sasa ya Kenya physical event. So it's a whole plan. A whole plan.
Aha.
We engage.
Na ukaenda kwa gazeti na Citizen TV na NTV nilimuona.
Kama ni kahawa tunakunywa kahawa pamoja London hapo tunapiga story, tunaenda Lufthansa,
Aha.
Frankfurt tunatulia, we just engage as a community.
Frankfurt to be Butakai. Ya Frankfurt nitakuja. I live close to Frankfurt.
Then tupige wedding moja hatari huko Sweden.
Nilimsikia Uka akisema ati anataka within hii mwaka afanye wedding 12 ama 10. Mimi nauliza hii mwaka sasa hivi imebakia, sio amefanya so far wedding mbili na hii mwaka imebakisha how many months iishe? Kwani utakuwa kuna mwezi utafanya harusi mbili ama tatu ama watakuwa unafanya per week? Na mwenye kufanya
Wacha nikwambie. Oh, sorry. Au akiendelea na content ya harusi ataisha.
Alafu leo ameojiwa, si alikuwa on call na huo nani wa NTV. Hii harusi obvious ni ya uongo, anasema ati mpaka anatuma mpaka marriage certificate. Juu alimwambia, alimrutisha namba ya Mkamba, si kama alimtumia, alimwambia nitumie namba ya huyo na pia Jaboma ndo akiwa interview na akasema juu akamwambia mpaka anataka kuona hiyo certificate ya marriage vile inakaa sample, hata kama ataficha majina, ati mpaka akasema ati mpaka kuna mpaka za divorce certificate sijui nini, ati unashikanisha ati on it affordable kwa sababu you are not going to spend anything, but this marriage is fake, si ati ni kitu real. Mbona anaimekikeni kama ni real hata kwa hizo mahojiano, like mbona
So also he needs to know that what he's doing is illegal. Let me tell you, he does not have the authority.
Hivyo ndo nimesema.
He doesn't have the authority to join people in marriage. Auka needs to be no, anafaa kuelewa hiyo part. He can host kina Mkamba kama wameshafanya harusi wakuje kucelebrate kwa platform, but he does not have the authority to let them take vows.
Ati amewatumania marriage certificate na DHL, ati wamelipiwa honeymoon.
Hata kama anaifanya No, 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 no.
No.
Wamelipiwa honeymoon Mombasa.
Auka alikuwa wedding official
No. Atajieka pali pabaya because hata even in the US he's not allowed to do what he's doing.
to do that. Eh.
He's not allowed. It's illegal to do what he's doing.
Anaendelea na the more anaendelea hivi. Sasa amesema vile maharusi ni mingi vile ameongea hapo kwa TV.
Ana
And then I was like, I was bored. I wish upatie part usikize. Hizi maharusi ni za uongo. Unasema ni affordable, umeshikanisha watu, watumii pesa zao na si kitu real. Ati watumania mpaka certificate, ati mpaka wanasema wengine pia kama huna mtu.
Unajua hiyo sasa amechukua the role of the government, which is very bad. It's like what kina Jacqueline walikuwa wanafanya na ile high court yao. So unaona kina Jacqueline wali slow down on it because walikuwa warned na serikali that they need to stop. It's wrong. He should not be doing what he's doing. Ni vile tu hakuna mtu ameshamwambia. But me one day nikimpata kwa platform nitamwambia.
Juu Diana, ni harusi gani mnafanyanga kiapo na nini na pot? I wish hebu nikuletee conversation usikie ndio uone hii ni upuzi. Mimi niliona hii ni ujinga. Huwezi na kuwa real interview na tunafanya ni fake, lakini unaimekike kama real na ni totally fake, is not real like real real.
Mi nakwambia hapana. Those are bad, bad, bad things.
Aya, akasema ati akauliza watu ati akasema ati gift ati vitu zenye mwabai ati mkiachana ati hizo vitu ati wanachukua. Akaulizwaje utajuaje mali naishi ati wakasema kwa ground akona ati yani mimi hebu sijui mimi nilikuwa nimeudhika juu ana mwenye anafanyia yeye anaweka kama real like ni kani ndoa ya ukweli wameona wanapendana sat ni real but hizo ni upuzi wanakula viapo na manyungu sijui na ai sijui motu hizo ni nini ati hiyo ni marriage gani kama hiyo?
Should not do that. Unajua kusema, ni vile tu hapa kwa platform tumekuwa ati we are not be, sisi si watu wa ukweli.
Nimeudhika.
But Auka should not be?
Akaulizwa hadi Akaulizwa faida anapata faida gani kwa hiyo hizo tunafanya sema hakuna faida anapata, anafanya tu tofauti sijui nini, hajafaidiki na chochote, is gaining nothing.
Uongo. Uongo, uongo, uongo. Uongo. We all know that he's gaining.
Hebu nikuangalie, hebu kuliko nikupatie hii ase, hebu nione kama naweza ona nini nikuwekee uone.
We all know. We all know he's gaining. Unajua, I think somebody needs to have this conversation with Auka. Mimi mkimwona, hebu mshai live na Auka mwenye ako hapa. 'Cause me I want to call him out on that. It's very wrong.
Sijui kama alipostiwa na anyone hiyo masaa.
The wedding officiant imposter.
Naweza kumreport kwanza hapa US.
That's imposting, yep.
Ati anatuma mpaka nini? Ati anatuma mpaka zinaitwaje zile? Ati anatuma wedding certificate na DHL. Huyu madam ako wow, that's nice. Sijui nini? Eh? Hey, ati nani mpaka honeymoon ati wanalipiwa ati wanaenda nini? Aki si niipate kwa nani? Ngoja nilikane nizipata. Ah, hiyo dark friends hakuna. Shit. Alikuwa na mimi niko sure alichia hizo manamba na ni kama alikaa sasa mate wataongelesha Mkamba juu Mkamba alichiona namba Mkamba watakuja nini? Akapo kaza kumuulizaje, umeona mahali sema nauka. Sijui wapi Mkamba anataka hizo ati si ndio auka.
Mbie, ona, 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 ona.
Eh,
Wacha niwaambie, mtu anaandika hapa ati then vipindi zote zina tuna watch kwa TV like Tahidi zinafaa kuwa banned. Wewe Tahidi, vipindi mna watch kwa TV ziko licensed kama actors. Umesikia?
Mm-hmm.
That is the difference. They are licensed as actors, unasikia? Na wako pale hivo wamenini wanakuwa streamed kwa TV as actors, my dear.
na wanasema ni acting. Huyu anasema hii ni acting, anasema ni real.
Yeah, na wanasema ni acting mpaka unaona
Huyu anasema it is real marriage.
wanaandika mpaka production company, si tena kuna disclaimer. Go and read those things. At the end of the program wanaandikanga disclaimer. What is here does not represent the reality of, unajua what happens hivi hivi.
Ana, in real life.
And then it was, yes, Auka does not do that. You can't do that, especially you cannot claim at when you officiant wa marriages. You can't. It's wrong. What he's doing is illegal. Unasikia? He should be very clear what he's doing. Anaweza akahost watu wenye wamefanya harusi, but he does not have the authority kufanyisha watu kuchukua vows na kuclaim it watu wameoana. He doesn't have that authority.
Ati mpaka anawatumia ati marriage certificate, ati mpaka amesema sasa ameweka divorce certificates In case of anything.
Hapana, hapana, he's trading on dangerous ground.
Ati mpaka divorce ziko. Sijui kwani hakuna mtu aliblog.
Ana trade on dangerous ground.
Yaani watu wa blogingi vitu zingine, hiyo maswali. Alikuwa na waduzi one point. Sioni. Labda ndio nikiend live, I don't know. Ama ngoja. Si ile niliend nikaianza tena. Wacha ni ngoja hebu wacha ni switch.
Najua kuna carrot iko hapa inasikiza tu, alafu utapata kama hii ndio atafungua nayo live leo. Nyo.
Eh. Sasa nione kama kuna vile naweza ipata mahali we.
Eh, haki niko na usingizi.
Na uko kejani?
Niko kwa nyumba, nimeshafika kwa nyumba. Si nilikuwa job usiku, ndio nimefika kwa nyumba. Niko na usingizi ile yenye hata sijui. Nahitaji maombi. Tangu nipande hiyo damu.
Hiyo bado si usingizi. Kama hujasinzia unafosi ukisinzia.
Na ni kuna tu kitu nafaa kufanya, nafaa kupeleka Rei mahali, ndio maana unaona niko najitayarisha.
Wacha nione kama kuna mahali na hebu kidogo tu. Kwa live yangu. Yaani vitu zingine watu wakurekod. Na vile wamejisikia hapo kwa nini? Ilikuwa ni leo, ni leo. Activity center. Eh, hapana. Sasa ati kuna mpaka divorce certificate.
Ni kama mtu kukuja kwa live kusema yeye ni daktari anaweza kutibu malaria alafu anapatia na madawa na yeye si hayuko licensed. You don't do that shit.
Imagine.
You don't.
Mimi
So Pam is legally married. Sasa kama ako legally married, why is she getting engaged? Aki, lakini wanawake wengine ni wajinga. Ah, mie huyo coastal naye.
Wacha.
Ah, ah.
Ni bibi ya mtu.
Si ndio hiyo imeandikwa hapo chini eti ni bibi ya mtu.
Guy.
Eh, naona mtu ameandika.
Ah, ni kama nitaipata. Mko na bahati naipata mahali kwa haijarekodiwa, nimeenda kwa live yangu nimeswitch account. Hata sija download iko kwa live nimeswitch account.
Service to humanity is service to God. And
Sikia, nani alikuordain?
me, I'm big.
Ah, ngoja before you wait. Ati nani alikuordain sasa?
People can relate. Nisiseme, oh, hii ni story tu za jaba haiwezi.
Wait.
People can relate.
Gracie, hatujaongea.
Nisiseme, oh, hii ni story tu za jaba.
Tunafaa kupiga siasa leo nikishalala. I'm so tired. Nikishalala nikirudi nifungue live tupige story. Kuna mengi. Gracie, a lot is going on.
Askofu, nani walikuordain?
Nani alikuordain?
Service to humanity is service to God. And
Watu wa God kwa mastori ni maskama, service to humanity, service to God.
me, I'm big in service to humanity. So it's a calling. It's a calling. The name Auka is my grandfather was a very big pastor, and I don't want this lineage to just go like that. So probably I'm the next pastor. You know. Yes. Yes. So
And
And so your grandfather was a pastor, but not your father.
Like how many weddings have you
We call it affordable because it's free. We don't want anybody to pay us. It's free of charge. We are making it easy for people to get married, people to get wives, people to get husbands.
Sikia, ebu ona, that's so bad.
Na unajua hapo huu ni nani wa NTV ataitwa mpaka ile ambayo tumepicha yake mzuri. Ngoja kwanza usikie.
Jovial wewe.
What are some of the expenses?
Kwenda huko.
Maybe someone who wants to do a wedding may incur.
Ukasirikia, huwezi mfanya nifikiriange hivyo na huko. Utalipa fine kwa hiyo maneno.
Good Safaricom Wi-Fi for sure.
Wewe kukuwa askofu, nani walikuordain?
Ngoja hiyo imeisha hiyo. Oi, nitaipata yote kweli ama tunasikia nani alikuordain ati service to humanity, service to God. Hiyo grandfather yake alikuwa pastor, lazima aendeleshe hiyo lineage. Kama mbona babake hakuendelesha, yeye ndo anaendelesha.
Hakuna kuanguka.
Mbona alishikilia nangu?
Alishabo huyo.
People can relate. Nisiseme, "Oh, hii ni story tu za jaba hizi." You know, people can relate. Nisiseme, "Oh, hii ni story tu za," people can relate.
Kwa interview na
Oh, hapo ndo ni akaniambia.
Kwa interview na NTV live.
Wewe kukuwa askofu. Nani walikuwa
Ileti yote manugu wa kurekodi. Hii bidhaa kwa sababu ndaangalia kwa live yangu. Kenyauka leo, ngoja acha nione. Ama nini iko hapa mani gani? I guess nini nijaenda. Auka. Jabilo wako live. Maskini Jabilo. Jabilo la chale, bado Jabilo ndo bwana ya nani ama waliachana? Bwana ya Rachel. Kuna bro kutaka hapa kuna shit. Tap tap mfanye shit. Ah, unaona comment nini?
Hello everyone, this is Turkish Max. Guys, guess what? American Design imeingia.
American Design. Nyako yuko live huu. Acha nimchungulie. Ni mbona nisharia live na simu.
Mkitafutana nyote mitungi mbili itakuwa ngumu. Tafuta kamtu slender kama kakamusi.
Kuna mtu hapa anakuuliza swali hapa, anaitwa
Wako kwa vitabu vitu.
Kapka.
Kuna shit.
Huyo temu akutumia asiandike tu hapa chini ati nini.
Sema hebu nitumie.
Umenikasirisha.
Glado alirudi baada ya ile story ya juzi ya kufanyika ya Tapas. Glado alirudi kwa nani?
Waende wafanyishwe tizi, wapewe hiyo dawa mitishamba wakunywe, ifungue vizuri, waongeze nguvu, waache kutusumbua watoto ati wanawapea nguvu, ati mabikira au mabinti.
FYP. Kwani huyu ni wapi ako huku kuna giza?
Niko na dawa ya hawa wazee, kama wamechoka choka, waambie watafute pesa, wanitafute niwapee mitishamba. Arofela nikichanganya na miti ingine hapo, tunakatakata hivi na pia tuwasiagie.
Mm.
Kuna hii inaitwaje, tuchome chome ikuwe jivu ile inasia inakuwa smooth, walambe lambe, wapate nguvu, warudi kwa mabibi zao, na kama wanapenda hao mabinti wadogo waende wavalishe mabibi
Mina
Aiwe
zao buibui, wawarembeshe, wapeleke beauty, wafurahishe, wafurahie, ndio wapate hizo nguvu za kuwashughulikia.
we toka hapa. Tuambie story hiyo ni wimbo unaimba ama?
Exactly. Alafu wanasemanga, do you know hawa wazee ambao wanaenda kutafuta hao wasichana wadogo kuwaoa walikuwa wameshaoa, wako na watoto, wako na familia, yani kizee, yani amemaliza engine oil mpaka imeisha, yani oil inatoka ni kama yani maji.
Usi aliblokiwa, mbona kuna hii logo SOS? Wacha tukublock. Huyu ni nani huyu? Ama aliblokiwa kwa nani huyu? Ama na create ma account mingi?
Anaenda kutafuta msichana mdogo akiamini ya kwamba msichana mdogo akioa msichana mdogo akilala na yeye hatazeeka.
Kuna watu hapa ama anajiongelesha?
Hapana, ndio wanazeeka sababu msichana mdogo
That is the reason. Hakuna mambo na nini.
Pia mimi ni mute.
Wacha niangalie kama ako kwa list.
wasichana wadogo, lakini si hao watoto wale wa 18 years and above wako na nguvu, watawaua.
Ama si huyu. Jana kuna mtu niliona mamlaka ameblock mtu kaa hii account hii.
Waende kwa mabibi zao tu waoshe vizuri.
I think hii ni ingine iko na 4,000 people.
Wale ambao wamejui vizuri, nakueleza, tulipokea simu kwamba kuna jizee ambaye ameoa mtoto, kwa sababu walipokuwa wanafanya mapenzi, mtoto alikuwa analia kwa sababu sio mapenzi, ni kumdhulumu.
Eh, ai huyu naye ana bo.
Walikuwa.
Kai. Lakini watu wanaonga watoto.
Mpaka aka kamrembo tukako na smile nzuri.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.